Kula mkate na kutumia kikombe cha Bwana pamoja na kwa moja mwanzoni mwa mwaka. Na mshukuru Mungu kwamba kanisa letu limetoa himizo kubwa kwamba kila kanisa liweze kushiriki meza ya Bwana. Japo mara ngapi jamani? Japo mara ngapi? Kwa mwezi. Hebu muulize jirani yako, umesimamia hilo kwenye jimbo lako? We want to pray for the elements now. Hebu muulize tena wa kushoto na wa kulia, umesimamia hilo kwenye jimbo lako? Nimefuatilia kwenye majimbo mengi katika ziara yangu ya mikoa karibu ya karibia 20. Hali bado ni mbaya, sio mbaya kidogo, sio mbaya kidogo, ni mbaya sana. Jamani, Bwana asifiwe. Wako maaskofu wamesimamia vizuri na wako maaskofu hawajasimamia kabisa. Sasa meza ya Bwana wakati mwingine ni kiapo, kiapo moja cha kuwa mfuasi wa Yesu mwaminifu hapa duniani siku zote za maisha yako. Unaweka nadhiri, as long as I live, maadhali naishi duniani, mimi nitakutumikia wewe, mimi nitaishi kwa ajili yako. Lakini pia meza ya Bwana ni kiapo cha utumishi, sio tu kuwa mfuasi halisi wa Yesu, kuwa devoted follower of Jesus Christ, but also to be a devoted minister of Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunapokula meza hii ya Bwana, nataka tuweke agano kwamba kama sisi tunavyokula hapa na kushiriki hapa, tutahakikisha katika majimbo yetu kila kanisa hivyo hivyo. Fanya unachojua. Hebu mwambie mwenzako, fanya unachojua. Hili ndio agano ambalo nataka sisi viongozi, watendaji wakuu wa kanisa, especially kamati za majimbo. Meza ya Bwana ni muhimu sana. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninyi wanatheolojia, siwezi kutaka tena niwahubirie kuhusu umuhimu wa meza ya Bwana, na ni msingi wa imani yetu. Na niwaambie, misingi sio kitu automatic kwamba kinakuwepo katika kanisa automatic, inakuwepo katika dhehebu automatic. Msingi ni kitu kinachopaswa kusimamiwa. Ndugu zangu, haleluya. Kama husimamii msingi wa imani, kama hufuatilii msingi wa imani, kama huwezeshi watu kuwa na misingi ya imani, misingi ya imani hupotea na kutoweka. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati mwingine Have to enforce it. To enforce it. Usipofanya hivyo, misingi ile ya imani inapotea. Kama watendaji wakuu ambao Mungu ametupa dhamana ya kanisa hili mabegani mwetu, moja ya jukumu letu kubwa sana ni kusimamia hiyo misingi ya imani. Na huo msingi wa imani leo ni wa meza ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Na nitaomba katika taarifa zijazo tujue kwa uhakika makanisa mangapi ya jimbo lako yameshiriki meza ya Bwana kila mwezi au kila miezi 2 au kila miezi 3 mara moja. Tuone msingi huu nayo unaendelea. Hali ya ushiriki wa meza ya Bwana ndani ya TAG bado ni mbaya sana, na huu ndio msingi, ndio mzigo niliokuja nao katika madhabahu hii. Na tunapokula mkate huu leo na kukinywea kikombe hiki leo, kama askari waaminifu wa kamanda Yesu, tunafanya agano na tunafanya nadhiri kwamba hakika tutasimamia kitu hiki mpaka kieleweke. Na kila penye nia Mungu huweka njia, na kila penye nia Mungu huwezesha utimilifu wa nia. Watumishi wa Mungu, Mungu akuwezeshe. Nasema Mungu akuwezeshe. TAG, Mungu atuwezeshe. Naomba tusimame tunapoomba kwa ajili ya mkate na kikombe. Biblia inasema katika neno lake, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliye kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja mbele zako kushiriki mkate. Tunakumbuka kifo chako na mauti yako, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na ubariki mkate huu sasa tunaposhiriki, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na vivi hivi baada ya kula, akakutwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo tena. Tuombe kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya kikombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tumesimama kwenye madhabahu hii. Baba, angalia kikombe hiki ni mfano wa damu yako uliyemwaga pale Kalvari, damu yako ya thamani ambayo imetakasa dhambi zetu. Na leo Bwana, tunafanya kama ukumbusho na agizo lako ambalo ulituagiza. Naomba ukabariki kikombe hiki, ukakitakase Bwana, tunapokwenda kushiriki katika maisha yetu. Naomba sawasawa na neno lako ya kwamba tatimiza yale ambayo ulituagiza. Na sasa asubuhi ya leo tumesikia neno lako ya kwamba Bwana, tunapofanya hivi tunatekeleza moja ya misingi yetu ya imani.
Pia tunaheshimu neno la Bwana linalosema, basi kila ulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Atakuwa amejipatia hukumu ya damu na mwili wa nani jamani? Wa Yesu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama unajua ya kuwa wewe mshirika kanisani, kama anajua, maana tuna washirika hapa pia, madereva wetu wako hapa na watumishi wengine wanaotutumikia. Unajua kwamba pengine umetengwa na kanisa la kiroho hili la kwetu au kanisa jingine la kiroho popote unakotoka, basi kula na kunywa maana yake unakunywa isivyostahili. Kama unajua kwamba wewe umefukuzwa na kanisa, iwe hili au jingine lolote unalotoka, kula na kunywa maana yake unakunywa isivyostahili. Au kama unajua unakuja kanisani kuuza sura tu, maana wako washirika wauza sura, lakini hawaishi sawasawa na mwili wa Bwana, wala hawaishi sawasawa na agano la Bwana, wala hawaishi wokovu. Basi kula tu na kujaza, kuja tu na kujaza namba kanisani, lakini ufuate mambo ya utakatifu. Basi subiri mpaka utakapokuwa umepatana na Mungu na kutengeneza na Mungu, utashiriki. Inawezekana pia hata hujaokoka, lakini uko katika ibada hii. Subiri mpaka umeokoka, umekutana na Yesu, basi utashiriki. Na leo hii kabla ibada hii kuu kuisha, wewe ambaye hujaokoka bado, tutakupa nafasi ya kumpa Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi. Na hivyo ibada nyingine basi jina la Bwana libarikiwe. Vinginevyo kama hauko katika hayo, basi unakula na kunywa inavyostahili. Na wewe ambaye bado, subiri mpaka utakapofunguliwa na utakapowekwa huru na kanisa lako, utakuwa huru tena kushiriki meza hii ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi baada ya kusema hayo, sasa ninaomba hebu mtu wa Mungu, fungua moyo wako ushiriki meza hii. Nakumbuka tunapokula, tunapokunywa, alama ya mwili wa Bwana na alama ya damu ya Bwana, kazi zote na faida zote za msalaba zitakuwa pamoja na wewe. Unajua Biblia inasema wawili wetu au zaidi tunapokusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, nani anakuwa katikati yetu? Yesu anakuwa katikati yetu. Wanafunzi walikuwa na Yesu walipokula ile Pasaka ya kwanza, mkate ule, hii amri hii mara ya kwanza Yesu alikuwa na wanafunzi wake kwa namna ya mwili. Lakini na sisi tunayo neema ya kwamba Yesu yuko hapa pamoja nasi kwa namna ya roho. Nakumbuka Yesu akiwepo, uweza wake upo, nguvu zake zipo, mamlaka yake yapo, na kwa imani atakugusa kwa jina la Bwana. Unapokula mkate huu, unapokunywa kikombe hiki, njoo kule kwa imani katika kazi ya msalaba, na kwa imani hiyo Yesu atakugusa, atakuponya, Jamani, haleluya!